Bana, mambo vipi? Wakati huu na muda huu nimekusogezea tena taarifa inayomhusu Harmonize. Harmonize amehusishwa na sakata kubwa linalohusu kumwabudu shetani, yani Freemason. Bana, kama watu wengi mmekuwa mkifuatilia picha nyingi za Harmonize, amekuwa na cheni inayoonyesha sura ya Farao. Hii ni nembo iliyokuwa inatumika kipindi cha Farao katika uhai wake. Farao amekuwa akimpinga sana Musa katika utendaji kazi yake. Bana, na mengine mengi kuhusiana na Diamond Platnumz. Kipindi Diamond Platnumz anaanza kufanya nyimbo zake na zinakuwa zina trend katika mitandao ya kijamii mpaka huko Nigeria na kukua kwake kimuziki, basi Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye alifanya nyimbo zikawa na mvuto kutokana na aina hii ya cheni ambazo alikuwa anazivaa. Cheni hizi zilikuwa zina alama tofauti tofauti. Hasa cheni ya Diamond Platnumz ilikuwa na alama ya msalaba. Sasa alama hiyo msalaba unakuwa umesogea chini kidogo zaidi ya msalaba ule wa kawaida. E bana, na wasanii wengi wamekuwa wakivaa pete zenye nembo ya namna hiyo iliyopita hapo nyuma, lakini pia wasanii hao hao wamekuwa wakionyesha ishara ya vidole inaonyesha ishara hii ni ya mapembe yale ya Lucifer. E bana, na mengine mengi ambayo yatazidi kusogeza katika channel hii. E bana, usisahau kusubscribe. Bye bye for now.